Panga muda wako, sio muda wote unalifanya hilo hilo tu. Uwe na muda wa kazi, uwe na muda wa familia yako. Kuna watu wanafanya kazi hawana habari na familia, hawaonani na watoto wao wala wake zao, kisa wako bize. Wapo hapo. Uwe na wakati wa mwili wako kupumzika, pumzika. Uwe unao binadamu unataka upumzike, lakini uwe una wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mume pia uwe na wakati wa mkeo, kwamba huu sasa ni wakati wa mke wangu. Tena usio vibaya, unaweza kumwambia mke wangu, mimi niko busy, hali unavyoiona, mimi mwalimu sana, au mimi shekhe sana, au mimi mbunge, mimi nani sijui, lakini muda wako mimi na wewe nakuomba uwe saa fulani mpaka saa fulani, siku fulani mpaka siku fulani. Sawa sawa, eh? Uwe na wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uwe na wakati wa watoto, kwamba leo jipangie. Ndio maisha yalivyo. Likulli waktin lahu amal, kila wakati una kazi yake, sio wakati wote unakusanya hilo hilo tu. Bwana mmoja Hajjaji ibn Yusuf. Hajjaj, ukisoma katika historia kuna mtu mmoja anaitwa Hajjaji ibn, huyo alikuwa mtu mkali sana, mtu ni mmoja katika watawala waliopita anaitwa Hajjaji ibn Yusuf. Siku moja Hajjaji huyu, kuhusiana na ile ya kupanga muda, aliwahi kutembea barabarani akamkuta mwanamke amesimama pahala, mkono wake wa kulia ameshika tasbih, subhanallah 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 subhanallah, lakini mkono wa kushoto ameshika kijiti cha wanja, mbele kuna kioo, anajipodoa, anajitia wanja. Hajjaji alikasirika sana, akamwambia wewe vipi, inawezekanaje moja huku tasbihi huku unajipodoa nini wewe? Mkamateni huyo. Akamwambia msinikamate. Lillahi minni janibun la udhi'uhu walillahwi walbatala inni janibun. Mwanamke anamjibu nani? Hajjaji bin Yusuf. Akamwambia sikiliza, lillahi minni janibun la udhi'uhu, Mungu ana upande wake, kwangu mimi si uchezei. Ndio huu tasbihi unayo. Sawa sawa. Huu ni upande wa nani? Si upotezi, si uchezei, lakini na kujipodoa na kujipamba kwa mwenye haki yake, kwangu mimi pia kuna janibu yake, kuna upande maalum pia si upotezi. Hajjaji akasema wewe umeniweza. Unajua maana yake nini? Aligundua huyu mwanamke ana mume, sawa sawa, na Aisha anachokifanya ni kwa ajili ya nani? Huku tasbihi kwa ajili ya nani? Na wewe kuwa hivyo, kuwa na mipango katika maisha yako. Kisha tu asubuhi mpaka jioni uko kwenye bodaboda tu, ukirudi hata kuoga uwezi, unavuliwa viatu juu ya kitanda.